Tayib. Qala rahimahullah ta'ala al-ashir, kichenguzi cha 10, al-iradu an dinillahi ta'ala, kupuuza dini ya Allah. Al-iradu ni kule kupuuza an dinillahi, kunako dini ya Allah ta'ala aliyekuwa ametukuka. La yataallamuhu wala ya'malu bihi, kiasi ambacho haisomi dini ya Allah wala haifanyi kazi, kiasi ambacho la yataallamuhu wala ya'malu bihi, hajifunzi wala hafanyi kazi. Kwa hiyo ni kufuru. Wadalilu qawlu ta'ala waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha. Dalili ya kwamba kitendo hicho ni kufuru ni kauli yake Allah Ta'ala, waman adhlam, na hakuna aliyedhulumu mno, na hakuna aliyedhulumu mno kushinda yule ambaye atakumbushwa na aya za Mola wake, thumma a'rada anha, kisha akazipuuza. Kwa hivyo al-irada an dinillah, asema kichenguzi cha 10 ni kuipuuza dini ya Allah Taala aliyekuwa ametukuka. Ibn Qayyim anasema katika Madarij Salikin, iradh maana yake ni mtu kupuuza kwa masikio yake na moyo wake, akapuuza kwa masikio yake na moyo wake kiasi ambacho hasikilizi maneno ya dini wala hana mapenzi na dini wala hataki kusikiliza yale ambayo Mtume sallallahu amekuja nayo. Asema amma kufru al-irad fa huwa bi an yurida bi sam'ihi wa qalbihi an ar-rasul, ni mtu kufru ya irad ya kupuuza ni mtu akapuuza kwa masikio yake na moyo wake kunako Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusaddiqu wala yukadhibu, akawa yeye hajihusishi kusikiliza, hasadikishi wala akadhibishi, hampendi wala hafanyi uadui, yani ameshapuuza yeye, dini haimuhusu. Wala yusghi ila ma jaa bihi albatta, hasikiliza alikuja naye msallam. Lakini sasa nataka muandike faida inayokuja hapa. Al-Fauzani anasema hivi, al-i'radhu maanahu, kupuuza maana yake. So wewe nukuu haya tu, haya maneno ya Fauzani hapa ndio atakufafanulia maana ya i'radh al-mukaffir, kupuuza ambako kunamkufurisha mtu. Asema al-i'radhu maanahu, kupuuza maana yake al-insirafu an shay ma'a adami ar-raghbati fihi. Al-i'radhu an shay ni kupuuza kitu. Kwa hiyo kufuru ya i'radh katika kichenguzi cha 10, ukafiri wa kupuuza, Fauzani anasema ni kule kupuuza na kukiacha kitu pamoja na kutokuwa na raghba na mapenzi katika kitu hicho. Kwa maana hiyo sasa tufahamu vizuri katika kichenguzi hiki, mtu anaweza akawa mathalan hasomi, hahudhurii darsa. Kwa kichenguzi hiki huwezi kumkufurisha moja kwa moja. Wakati gani mtu anakufuru? Ikiwa mtu amepuuza masala ya dini na wala hasomi, hataki kusoma dini, wakati gani atakufuru? Pale atakapofika mahala hasomi, alafu wala hana raghba, hana mapenzi na kusoma, wala hataki hata kusoma. Hii ni iradh tam, iradh tam inayomkufurisha mtu. Ibn Sahman katika maulama wakubwa wa Najd anasema katika kitabu chake cha Manhaj al-Haq fi mukhalafati ahli al-jahl wal-ibtida', Manhaj ahli alhaq fi mukhalafati ahli aljahli walibtida'. Amma idha udima al-aslu alladhi yadkhulu bihi fi al-islam, ama mtu akikosa asli ambayo kwayo anaingia katika Uislamu, wa a'rada an hadha bilkulliyya, alafu akapuuza kuto kuyafuatilia kwa ujumla wake, fahadha kufru iradhu fihi, basi hiyo ni kufuru ya kupuuza. Yani mtu hajui swala, hajui zaka, saum, na amepuuza, hana mapenzi kabisa na elimu, hajui swala, hajui saum, haji, zaka na masala mengine ya kimiamala, kibiashara. Madhalika arada wala raghbata fi, amepuuza wala hana mapenzi wala matarajio ya kutaka kusoma, huyu anaweza kartadi. Sheikh anasema hadha murtad, huyu atakuwa murtad. Lakini kama mtu anafanya baadhi ya vitu na hafanyi baadhi, kama vile hasomi, hafanyi baadhi ya vitu, hasomi pamoja na kuwa ana raghba, la li adami raghba, hasomi si kwa sababu hana raghba, havutiwi na elimu ya kisheria. Hasomi si kwa sababu havutiwi na elimu ya kisheria na kusoma, afanya hivyo kwa sababu ya takasul, kwa sababu ya uvivu. Fahadha la yakfuru bihi, huyu akufuru. Kwa hiyo kinyume chake, ikiwa mtu hasomi au hafanyi wajibat, amepuuza kufanya wajibat kwa sababu hana raghba na kufanya wajibat, hana mapenzi, havutiwi na kufanya wajibat, kusoma elimu ya kisheria, fahadha yakfur, huyo anakufuru. Kwa hiyo hii itakana mtu awe na tahadhari nayo sana. Muislamu aliyekamilika kiuislamu wake lazima atakuwa na raghba ya kusoma, labda uvivu tu umsumbue, lakini ifike mahala Muislamu nafsi yake inampeleka mbio, hana mapenzi kabisa na kusoma, wala hata hawazi yani, kweli bwana mimi sisomi. Huyu yukhsha alayhi al-kufr, panahofiwa juu yake al-kufr. Au mtu anafanya muharramat, anafanya haramu, hana raghba ya kuacha na yani haisi kwamba anafanya makosa, huyu yukhsha alayhi ridda. Allah tabaraka wa taala aliposema waman adlam mimman dhukira biayati rabbi thumma a'rada anha, ndo hapa sasa hakuna aliyedhulumu kuliko yule anayekumbushwa alafu akapuuza, yani hana raghba wala hafikiri hata kufuata. Pazungumzo elimu, wawaidhiwa watu kusoma, kuhudhuria durusi, lakini yeye hana hata raghba na kusoma. Nifaq, unafiki ushaingia katika tubi ala qulubihim fahum la yafqahun, wamepiga muhuri katika nafsi, mtu haelewi tena. Bali insani yuraji nafsahu, hapa takana mtu airejee nafsi yake, tauba ila Allah, kutubia kwa Allah, kuleta istighfar, kukithirisha kusali sunna. Wama taqarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani a'zam min dhalik wa la in sa'alani la utiyannahu wa la in ista'adhani la u'idhannahu. Kwa hivyo hakuna tiba ya kuondokana na qaswatul qalb zaidi ya tauba na istighfar na kukithirisha an-nawafil baada al-faraid, baada ya faridha. Kwa hivyo la yataallamuhu wala ya'malu bihi. Qala al-Fawzani hafidhahu Allah, la yataallamu, kati gani anahitaji kwa sababu ya kutokusoma? La yataallamu dinahu raghbatan anhu la kasal. Ikafika mahala hasomi dini yake kwa kukosa mapenzi na raghba na kuvutiwa na elimu ya kisheria, si kwa uvivu, huyu anakufuru. Au adami alqudra, haendi kusoma si kwa sababu hana uwezo, hasomi dini yake si kwa sababu hana uwezo, ana uwezo kabisa, Allah amemfungulia, amemruzuku, yupo tu, hana cha kumshughulisha katika vitu vya kumpa udhuru, hana. Asema Al-Fauzani, wa hadha yakfur, huyu atakufuru, li'annahu la yuridu din. Allahu akbar, kwa sababu huyu hataki dini. Wa hadha yakfuru, huyu atakufuru, li'annahu la yuridu din, kwa sababu huyu hataki dini. Kwa wale masatidha, sharha ya Fauzani ile sharha iliyokamilika ile ukurasa wa 190, ukirejea hapa masala mazuri, yafaa kalima, yafaa muhadhara, yafaa khutba kwa nukuu haya maneno, kwa sababu haya maneno yanatufafanulia maelezo ya ulama kwenye vitabu vilivyotangulia huko wakizungumzia swala la kufri ya irad, kina Sheikh al-Islam, kina Ibn Qayyim. Kwa hiyo kufri ya irad an taallumi dinillah, wakati gani mtu atakufuru kwa sababu ya kutosoma dini ya Allah? Ikifika mahala hasomi dini ya Allah, la raghbata fi, kwa sababu hana mapenzi na swala la elimu, hana raghba, havutiwi na swala la elimu, si kwa sababu ya uvivu, si kwa sababu labda hana uwezo, hapati muda. Unajua kuna mtu anasema wallahi natamani kusoma lakini muda mimi sijapata, ila nitajitahidi inshallah. Huyu hana shida, Allah atamwafikisha, japokuwa atakana aibane nafsi yake atoke katika hali hiyo, sababu akiendelea nafsi nayo itakuja kumfikisha mahala pabaya. Kwa hiyo huyu ana kheri, lakini kuna yule yeye akiambiwa elimu bwana hajibu chochote wala hasemi chochote, wala kusoma bwana, siku hizi usomi umekuwa mtihani, kimya na anaondoka. Allahu musta'an. Huyu panahofiwa nifaq fi qalbihi, panahofiwa unafiki kwa sababu hana raghba na elimu, panahofiwa unafiki. Kwa hiyo ninapozungumza maneno, kila mmoja ana rafiki yake, ana jamaa yake, basi amfikishie, sababu alimta wajaba alayka tablighu, umejua basi inabidi umfikishie jamaa yako. Maneno al-Fauzan uidu, nayarudia. Qala Sheikh al-Imam al-Mujaddid aliposema la yataalamu, wakati gani anakufuru kwa sababu ya kutokusoma dini ya Allah wala kuifanyia kazi, la yataalamu wala ya'malu bihi, wakati gani anakufuru? Qala la yataalamu dinahu raghbatan anhu la kasala, hasomi dini yake kwa kule kutokuvutiwa na kuwa na mapenzi, si kwa uvivu wala katika hali ya kukosa uwezo. Wa hadha yakfuru li'annahu la yuridu din, huyu anakufuru kwa sababu hataki dini. Kwa kuna watu wako hivyo, ukimwambia swala la kusoma hasemi chochote, ananyamaza, hana raghba na mapenzi na swala hili. Kwa maulama wameelewa hivyo, sio sisi tu, lakini pia tafsiri ya kujua wakati gani mtu anakufuru kwa sababu ya kuacha kusoma, kwa sababu ya kuacha kufuatilia mambo ya dini, kwa sababu ya kuacha kufanyia kazi dini. Kisha akasema katika ukurasa mwingine hapo, wal-iradhu idha kana an ta'allumi usuli ad-din wal aqida, na kupuuza pia pakiwa katika kuacha kusoma misingi ya dini, kusoma aqida na tauhid, kusoma arkani sala na wajibati zake, na sisi tunasoma katika kutub fiqh. Hasomi aqida, wa adami raghbati, na kukosa raghba na mapenzi na tamaa ya kwenda kusoma fiha, kwenye mambo hayo, fahadha naqidhu min nawaqid alislam, hiki ni kichenguzi katika vichenguzi vya Uislamu. Narudia tena, Fauzani anasema wal irad idha kana an ta'allum usul ad-din, wal irad idha kana an ta'allum usul ad-din, kupuuza kutokusoma dini, kuifanyia kazi dini, kuacha kusoma dini ikiwa panatokana na al-irad idha kana an ta'allum usul ad-din wal aqida, kupuuza kunako kusoma misingi ya dini na kusoma aqida, wa adami raghbati, na kukosa raghba, kuvutiwa na mapenzi ya kusoma, fiha, katika masala hayo, fahadha naqidun min nawaqid alislam, hiki ni kichenguzi Miongoni mwa vichanguzi wa Uislamu. Shetani amewachezea wengi katika hili. Kwa hiyo dalili ya ukafiri ni kauli yake Taala, wa man adhlamu mimman dhukira biayati rabbi thumma a'rada anha, hakuna aliyedhulumu kumshinda ambaye amewaidhiwa na aya za Allah alafu akapuuza wala hana raghba. Sheikh akasema Fauzani katika sherehe yake, wa min al-adillati ala kufri sahibi, na miongoni mwa dalili pia juu ya ukafiri wa anayefanya i'radh, anayepuuza swala la elimu na kufanya kazi dini, kauli yake Taala, Hamim tanzilu min arrahmanir rahim kitabu fussilat, surat Fussilat, kitabu fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Kwa hiyo bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum, wengi katika makufar wamepuuza kusoma wahi, kitabu kilichoteremshwa, sunna za Mtume. Tabari ameeleza katika tafsiri yake maana kama hizo. Kadhalika kauli yake Taala, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wewe unaandika, unaashiria adilla, baadaye ukaa na msahafu wako unaandika aya yote na unaihifadhi. Imam, umekaa tu na kitabu, كيف يكون طالب علم bila daftar wala qalam? Usipojishughulisha elimu na kuacha, usipojishughulisha elimu, yani elimu haipatwi hivyo. La yunalu ilmu biraha, elimu lazima uumie, si kwenye biashara zako useme lazima upambane, usilale. Elimu huwezi kukaa tu hivi tukapata elimu hivi tu, usikiliza tu na kitabu chako unaandika tu Kiswahili pale, sababu haya maneno nayatafuta haya, nisome kitabu, nifuatilie mahala, ninukuu maneno. Lengo langu si nukuu kwa ajili ya kunukuu, nataka nikufanyeni dhabti ya masala kwamba muelewe hapa kuna maanisha nini. Sasa wewe unapoacha maana yake nini? Kwa hiyo mimi ninajaribu kuangalia mahala nukuu, nikinukuu ifafanue mahala pale juu. Wewe ukiacha sasa utaelewa vipi? Na nawaambieni, nakupeni siku mbili kama mtakuja kukumbuka haya ninayosema, haya niliyoandika mimi, niliyofundisha haya, nikikaa siku mbili nishasahau. Nahitaji kurejea kwenye daftari. Mmoja katika wanaochuoni nadhani wanachuoni nani yule, Salama ibn nani, alisimulia siku moja katika majlisi ya ilmu hadithi kadha wa kadha wa kadha. Mmoja katika wanafunzi akamwambia, si hivyo, inama huwa fulani am fulani am fulani. Akasema unataka kubishana na mimi? Akamsukuma. Baadaye alirudi nyumbani, akarudi katika daftari lake, akaangalia, akagundua kweli alikosea. Akarudi kesho yake akamwambia, akasimama mbele ya watu akasema, mimi jana nilikosea, yuko wapi fulani? Fulani ndo alipatia. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kwa hiyo hapa kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida ambazo zipo ni kurejea katika daftari. Lazima una daftari unarejea kuangalia, turaji'uhu. Alama Fawzan anasema la ilmu idha taraktahu tarakak, elimu ukiacha tu inakuacha. Kwa nini? Kwa sababu kila siku waingiza maalumati mapya. Kwa hiyo usijidanganye kwamba eti zile darasa za kusikiliza kwamba eti shehe amesimama hapa anazungumza anafundisha, umepata faida leo bwana. Acha tupate faida. Kesho ukimuuliza hana, kwa sababu unapoingiza faida nyingine maana yake ile ya jana inafanyaje? Inaondoka. Kesho kutwa ukija ukiingiza nyingine za nyuma zinafanyaje? Zinaondoka, wanashughulika na hili. Kwa hivyo hakunaga ujinias kwenye mambo ya kusoma, ni lazima uandike. Hapa sio sekula useme kwamba, sababu sekula kule ndo hakuhitaji kudhibiti dalili, mafuhumu, japokuwa takana udhibiti tu kuelewa, sababu kule ukielewa utakuwa daktari, hata kama huna vitabu nyumbani, si ndio? Utakuwa daktari.
Japokuwa daktari anajitambua lazima atasoma, lakini sio kwa madaktari wengi hana maktaba nyumbani, si ndio hivyo? Wao wanasema fani haipotei bwana, lakini elimu ya dini ni kitu kingine, weka mbali kabisa, lazima urejee kila siku. Sasa kama hujaandika unarejea wapi? Someni kitabu cha Imam al-Khatib Al-Kifaya, Ar-Rihla fi Talab al-Ilm, uone maulama walivyokuwa. Someni Jami Bayan al-Ilm wa Fadl ibn Abdul Barr, uone maulama walivyokuwa wakiandika na kufanya muraja na kukariri masala. Tayeb, katika adilla, waqad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu yahmil yawm al-qiyamati wizra, man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra khalidina fiha wa sa'a lahum yawm al-qiyamati himla. Aya hizi sura Taha. Yule ambaye hawezi ataashiriwa na wenzake, baada ya darasa ataidhibiti aya nambari ngapi, ataenda kuipitia akiwa mwenyewe. Tayeb, malizie kitabu. Qala rahimahullah ta'ala, wala farqa fi jamii hadhihi an-nawaqid baina al-hazil wal-jadd, na wala hakuna tofauti fi jamii hadhihi an-nawaqid, wala farqa, wala hakuna tofauti fi jamii hadhihi an-nawaqid, katika vyote hivi vichenguzi hakuna tofauti katika vyote hivi vichenguzi, baina alhazil, baina au kati anayefanya mzaha, yani ulikuwa wafanya mzaha, hakuna tofauti kuritadi katika hali ya kufanya mzaha, waljad, na katika hali ya kukusudia. Wala farqa fi jamii hadhihi nawaqid, wala hakuna tofauti katika vyote hivi vichenguzi, baina alhazil waljad, kati ya yule ambaye alikuwa akifanya mzaha au alikuwa akifanya makusudi. Sisi tumesoma kule nyuma kisa cha yule munafiki aliyesema hatujawahi kuwaona mfano wa hawa wanaopenda kula waoga, akaritadi kwa sababu ya mizaha. Kwa hiyo vichenguzi hivi vyote hakuna tofauti kufanya kwa mzaha. Wal khaif, au yule ambaye ni mwenye kuogopa. Hapa pia nataka muelewe vizuri, kuogopa kivipi? Al-Fauzani anasema huwa alladhi yaqulu, mwenye kuogopa hapa anayeritaji kwa sababu ya kuogopa, eti akafanya kufuru, amefanya kufuru naqidh, kichenguzi cha katika vichenguzi vya Uislamu kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo wal khaif, wala aliyefanya kichenguzi kwa sababu ya uoga. Qala al-Fawzani fi sharhi, wa huwa alladhi yaqulu kalimata al-kufri. Al-khaifi, muoga anayekufuru kwa sababu ya uoga kwa kufanya kichenguzi cha Uislamu ni yule ambaye anafanya kitendo cha kufuru, yafalu fi'la al-kufr, anafanya kitendo cha kufur khawfan min al-kuffar, kwa sababu anawaogopa tu makafiri, la liudhuri, si kwa sababu ana udhuru, si kwa sababu amelazimishwa, anaogopa tu, sasa akija akijua itakuweje hivi, akafanya kufuru. Au yatanazal an shay'in min usuli dinihi khawfan min al-kuffar, au mtu akatanazal, yani akaacha, ametanazal katika misingi ya dini yake kwa sababu eti anawaogopa makafiri. Si kwamba wanamlazimisha, wako na yeye wanamwambia fanya hivi tunakuwa, yani ametanazal tu mwenyewe, asije akaonekana namna fulani, akaacha kufanya misingi ya dini, khaufa min al-kufar. Kwa nini? Lianna hadha mudahana, sababu huu ni mudahana, wakana mafuta, kwa hiyo atakufuru. Sheikh akasema mujaddid, illa al-mukrah, isipokuwa yule aliyelazimishwa. Maana yake isipokuwa aliyefanya kufur kwa sababu ya kulazimishwa. Kwenye Kashfu Shubuhat, kwenye Kashfu Shubuhat tulisoma maneno yafuatayo, nyinyi mtayarejea, yanaweka wazi maneno illa al-mukrah. Anasema hivi katika Kashfu Shubuhat, lam yastathni Allah ta'ala illa al-mukrah, kwani Allah hajamvua kwenye kufuru isipokuwa aliyelazimishwa kwa kufanya kufuru.
Wa maalumu anna al-insana la yukrah illa fi al-kalam au al-fi'l, na inajulikana kwamba mtu halazimishwi isipokuwa kwenye maneno au vitendo. Wa amma aqidatu alqalbi fala yukrah alaiha abada, ama kwenye kuamini moyo na kuitakidi halazimishwi mtu akaamini na kuitakidi akida ya kikufuru. Kwa asije mtu kwa umekaa naye asema itikadi ya kufuru asema amelazimishwa, huyu ni kafir murtad. Na Ibn Hajar ametaja katika Fath al-Bari shurutul ikrah, wakati gani utajua kweli huyu amelazimishwa na ana udhuru, hakufuru kwa sababu amefanya kufuru, hakufuru kwa sababu ya kulazimishwa. Ibn Hajar ametaja masharti manne ya kulazimishwa. Miongoni mwa masharti anasema iwe mtu amewekewa silaha na adui kiasi ambacho anafahamu kweli hawa wataniua, sayutabiquna ma haddaduni bih, watatabikisha, watafanya walichonitishia nacho. Uyakini kwamba hao huyu aliyenilazimisha hapa yuko na mimi na kweli atafanya. Pili, lazima uyakini kwamba nimelazimishwa, sawa, kweli naweza nikapigwa, lakini sina namna ya kukimbia au kutaka msaada kwa jamaa zangu na rafiki zangu. Lakini kama una uwezo wa kukimbia, mtu amekutishia atakuua, una nafasi ya kukimbia na kuondoka, kutaka msaada kwa jamaa zako, alafu ukafanya kufuru, wewe ni kafir murtad, kwa sababu haujadhibitiwa na shuruti al-ikrah. Kwa hiyo na mfano wake na masharti mengine aliyoyataja pale. Yuraja Fath al-Bari kitabu al-Ikrah. Qala rahimahullah ta'ala, wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, na vichenguzi vyote hivi 10 ni katika vikubwa zaidi ma yakunu khatara, vinavyokuwa hatari. Kwa maana atakueleza sasa kwa nini amechagua kuvitaja hivi 10 tu. Wa kulluha, na hivi vyote 10, min a'zam, ni katika vikubwa mno, ma yakunu khataran, vinakuwa hatari. Kwa maana ni vichenguzi hatari nyeti sana hivi vichenguzi. Wa min akthar ma yakunu wuqua, sababu ya pili, vichenguzi hivi ni katika vile ambavyo, wa min akthar, ni katika vile ambavyo ni mara nyingi zaidi, ma yakunu wuqua, ni katika vile ambavyo min akthari, mara nyingi zaidi, yakunu wuqua, vinatokea, huwa vinatokea, ma yakunu wuqua, huwa vinatokea. Fayajibu lilmuslim au fayambaghi lilmuslim, kwa hiyo yalazimika au ni lazima juu ya Muislamu, ni lazima kwa Muislamu. Fayambaghi lilmuslim, inapaswa au inalazimu kwa Muislamu ayahdhara, avitahadhari, wayakhafa minha ala nafsi, na avihofu juu ya nafsi yake, wayakhafa minha, na aogope kunako hivyo, ala nafsi, juu ya nafsi yake. Kwa nini asiogope? Kwa Ibrahim alayhi salam yeye mwenyewe asema wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, niokoe nilinde mimi ewe Allah na watoto wangu si tukaabudu masanamu, kwa sababu Uislamu unachenguka. Innahunna, hakika wao masanamu yamewapoteza wengi katika watu. Naudhu billahi min mujibati ghadabihi, tunataka hifadhi na kinga kwa Allah. Naudhu billah, tunaomba na kutaka hifadhi kwa Allah min mujibati ghadhabihi, kutokana na vinavyowajibisha hasira zake na ghadhabu zake. Min mujibati, kutokana na vinavyowajibisha na kulazimisha na kusababisha hasira zake. Wa alimi iqabihi, na kali adhabu yake. Tunajikinga kwa Allah min alimi iqabihi, kutokana na kali adhabu yake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad, na sifa za Allah au amsifu Allah au asifu Allah juu ya nabii wetu Muhammadin, ambaye ni Muhammad, na asifu Allah juu ya nabii wetu Muhammadin Wa ala alihi, na asifu juu ya ali zake, ali baitihi, kwa maana ahli zake, wake zake, familia yake, baba zake, maami na mababu, watoto wake. Wa ala alihi, na sifa za Allah kwa malaika zifike juu ya ali zake, jamaa zake wa karibu. Wa sahbihi, na ziwe juu ya masahaba zake. Wa sallama, na awape amani. Tammat bihamdillahi, imetimia hii risala na himdi ni zake Allah. Tuomba Allah alqabul, akubali hiki ambacho tumekifanya, tunachoendelea kukifanya. Innahu samiu du'a. Pia tuomba Allah atupe ikhlas katika hili, wa ayarzuqna al'amala bihi wa yufaqihana fi dinihi, atupe fiqhi na maarifa, lakini pia atupe tawfiq ya kufanyia kazi na ithibitisha ilmu katika nafsi zetu. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam ajma'in. Tayyib, السبت إن شاء الله سنشرع في درس جديد لكتاب ثلاثة الأصول. السبت تسمى كتاب gani? ثلاثة الأصول، si usulu ثلاثة، ثلاثة الأصول وأدلتها.